Tunasema fomu ni nini? Fomu ni nini? Na mimi nikiwa hapa nataka kuambia SHADRACK MWITI, wewe SHADRACK MWITI, hii siasa ya pesa nane mnaenda huko mnachukua kwa Ruto, hapa kipindi ni mrefu. Wameru si wa kununuliwa na pesa nane, sawa sawa? Wewe Mwiti ukome kabisa wewe. Rigathi Gachagua amekuleta hapa Harambee hapa, akakusaidia na ukamsaliti. Wewe Mwiti, wewe ni msaliti. Toga Mwiti no Judas, Mwiti no. Mwiti no. Mwiti ni nani? Mwiti ni nani? Mwiti ni nani? Mwiti is one. Mwiti is one. Hivyo ndio nimesema na tumesema. Nikirudi Nairobi niwaambie aje. Asante sana.
Mzee huyu Mbijiwe aongee bwana Kinyua, alafu sasa tuende kwako. No, huyu ni candidate hapa. Yes. Ongea hapo. Then Kinyua.
Harambee! Harambee! Sasa watu yangu wa South Imenti, iyo ni peta wanjoni BJ PPO wenu. Botie PPO. Harambee! Ndienda tuinere Mheshimiwa Gachagua karwimbo kara tukamurusha kwa Meru. Bugura nkauga. Wameru wote wamekubaliana, Wameru wote, Wameru wote wamekubaliana, chama ni DCP. Karibu Mheshimiwa Rigathi, hapa ni kwa Makasens. Karibu sana, karibu sana, hapa ni kwa Makasens. Karibu sana. Mheshimiwa Linturi ameweka tiki. Mheshimiwa Linturi, Mheshimiwa Linturi ameweka tiki. Samani DCP, Harambee. Mheshimiwa, hapa kunaitwa Nkubu, headquarters South Imenti. Hapa ni headquarters South Imenti, na we are not happy what you have seen today. Watu kupewa shilingi 500 500 kuja kuharibu mkutano ya Deputy President. Turani hiyo, tumerani hiyo, hiyo ni mbaya sana. So Mheshimiwa, Your Excellency, wewe mwana mwari, you are son of our daughter. Na hapa kwa maanguzi wako. Mumero ugire, Mumero alisema mtoto ni wa mama na muntu, na anguzi. Eho chio e mwana no ngina e na muntu e mwana no ngina na muntu kura ngaro ngama South Imenti nde MP ora ntwera kuburongamira ndio nitaendelea kuchunga nyinyi, hakuna yule anasema ngwe.
PPO. Asante. Ibo akanende Harambee.
Social security. Thank you.
Sasa wacha tumsikia Kinyua. Tumsikia Kinyua. Na kanyate ya kwea. Ngojeni, kuna watu wanataka viti hapa ya MCA. Wacha watu wao wajue.
Haya, Nkobo, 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 Nkobo.
Yes. Wewe kama sio nini hapa?
Riggy G na Linturi tunayo, hatuna? Tuna Riggy G na Linturi, hatuna? Asanteni sana Wameru leo kwa kujitokeza kwa wingi, ndio tuonyeshe Ruto sisi kura zetu tulipigia Gachagua na Linturi. Basi sisi kura zetu, ile kitu inafanya tufuate Gachagua na Linturi, ndio tulipatia kura zetu. Na sisi Wameru sisi si wajinga, tunajua kura zetu mahali tulipeleka. Kwa hivyo ile vitu ingine wanaleta huko Tharaka, sisi hatutumii hiyo Tharaka, hiyo kiti, hata wakitaka kuchukua wachukue kiti ye, kura zetu. Kura zetu ziko na Linturi na Gachagua, na hata wakiingia simo ama wakipanda mti, sisi tutaenda na wao hatua kwa hatua. Ya mwisho, sisi parliament yetu haitusaidii kabisa. Ile biashara iko parliament yetu, ile biashara ya kuendea pesa State House haisaidii Mkenya yoyote. Wanajisaidia matumbo yao.
Kwa hivyo sisi tunasema kwa sababu parliament ni yetu, ile nyumba ya parliament ipeanwe, itengenezwe supermarket, tuwe tunanunua mikate huko. Yes. Ile nyumba ya parliament tunataka kupatia neighbors watengeneze supermarket, maana yake ile biashara iko pale haisaidii Mkenya.
Kenya, popisha, popisha. Sasa
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Kasongo, wewe ulitukosea sababu ulitundanganya.
tunataka
Ulituambia ukiweka Biblia chini ati sisi tutainuka, lakini ulitundanganya huku tuambie utakuwa unatuua.
sasa Kenya, tafadhali waya tusikie Kanyata, wale watu wa MCA, yule anasimama, huyu MCA anasimama nini?
Kwa hivyo Linturi na Gachagua tuko na mpaka mwisho. Asante sana. Thank you very much.
Wacha huyu MCA wasimame. Yes.
Haya, haya, vijana oye! Vijana oye! Mheshimiwa amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? I want to thank you, the Deputy President of the Republic of Kenya, kwa kufika hapa Nkubu kuongea na wananchi wa Meru. Siku ya leo, you are the one who is liberating this country. And we want to thank you for the courage that you've taken to liberate and to ensure that this country must stand for the right of these Kenyans. Vijana oye! DCP! DCP! Nataka kukuambia Mheshimiwa Deputy President, kama shetani, kama dhambi inaweza samehewa, saa hii shetani angekuwa anakaa pamoja na Yesu. Vijana oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Melvin Wero, kile anajulikana kama Mero. Nataka kuambia hii uchafu ambayo imewekwa hapa Nkuene, mimi nitaisafisha yote.
Asanteni sana.
Huyo ndio wa mwisho. Huyo ndio wa mwisho sasa. Oh.
Yes. Harambee!
Second last.
Harambee!
Wewe yura wacha.
Riggy G ametembea Kenya mzima.
Huku ni Meru, huku sio Maua.
Ameenda Mombasa, ameenda Western, ameenda Ukambani. Kila mahali wanasema ni one term. Hapa Meru leo mnasemaje? Meru mnasemaje? Nataka muoseme one term. Yule soprano Mr. Yesa amezoea kupigwa makofi, leo apigwa viboko, makofi na mateke. Harambee! Harambee! Nasema hivi, tulikuwa tumezoea kusema Ruto tukimtoa tutapeleka Sugoi. Saa hii Riggy G tunaomba Ruto asiende Sugoi. Akimaliza ametua ya kutosha. Mtu akiua anapelekwa nyumbani ama kotini ama ndani. Tunasema Ruto afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ameua ya kutosha, wewe afungwe. Harambee! Nasema kuna kitu tunasemanga hapa Meru. Tunasema Rigathi ne kiana kia Simba, Rigathi ne bi. Rigathi ne bi. Tuanaregembe Rigathi ne kiana kia Simba, Rigathi na kia Simba, Rigathi.
Batiana sasa wewe.
Mbeta Franklin Muthaura MP na Regembe Central. Asante sana Captain na Riggy G.
Wa mwisho sasa ni wa mwisho, lazima tuende huko kwingine. Kanyata amalizie.